Samia inang'ara. Muona mama, rais wetu jamaa, amiri jeshi mkuu. Tanzania ya Mama Samia, Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Muona mama, rais wetu jamaa, amiri jeshi mkuu, anapendwa na wengi, ameimarisha urafiki kimataifa, na wawekezaji nchini kwa Tanzania.
Na makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Dr.
Demokrasia, siasa ya kuridhisha, biashara bora zinahusika, Tanzania mpenda haki, uone fursa.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante studio. Asante studio. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana. Pasipo kupoteza muda, naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe ndugu Masanja Kungu Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa TRC, atoe maelezo mafupi ya utangulizi. Karibu sana.
Ya, Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa kwetu station ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, maelezo tutakupa Dodoma, lakini hapa tutajaribu kupitisha kwa haraka haraka tu. Mheshimiwa Rais, katika ujenzi wetu wa reli yetu ya kwa maana ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kuna contract price kwa maana bei kwa vipande vyote viwili ni bilioni 3.1 ambayo sasa na trilioni 7.7. Hiyo ni kwa kujumuisha na kodi. Lakini vile Mheshimiwa Rais, hapa ni kwa maana ya standard gauge, tuna single line. Baadhi ya nchi wanajenga line mbili, sisi tumejenga single line. Lakini vile Mheshimiwa Rais, kwa maana ya spidi tutakuwa tunaenda kwa spidi 160. Lakini vile ni electrified line. Sasa hizi ni mambo tu ya kitaalamu Mheshimiwa Rais. Sisi umeme wetu tunaotumia sio mkubwa sana kama watu wanavyofikiria. Tuna transmission line yetu ina kV 220, lakini tunaotumia kwa maana ya unaokuja kwenye catenary zetu tunaochukua ni kV 25 tu. Ya, Mheshimiwa Rais, hizi ni signal ambazo tunatumia kwa ajili ya mawasiliano. Telecommunication, kwa kuna signaling na telecommunication. Ni signal ambazo zinafanana, lakini sisi utofauti wetu kuna kitu kinaitwa R. Hii ni kwa inasimama kwa railway. Kwa sisi system zetu hatuwezi kuingiliwa na mtu yoyote tunapokuwa tunawasiliana, kwa sababu kama mtu anaweza kuingilia, maana yake inaweza ikawa ni hatari na anaweza hata kaongoza treni anavyotaka yeye.
Inabaki
Sawa Mheshimiwa Rais, ndio chukua hilo.
maana technology inavyokuwa
Yes. Yeah, ni kweli Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hapa tumetoa tu picha, kuna utatufanyia flag off ya treni hii, lakini tutakao safiri nayo kwa leo, kwa sababu tuna coaches, inabidi tusafiri na locomotive. Najua watu wanachanganya sana kati ya hii treni. Hii inaitwa electrical multiple unit. Sasa kwa jina maarufu inaitwa mchongoko. Lakini hii ni kichwa cha treni kikiwa na coaches au mabehewa. Kwa hii kinavuta mabehewa. Hii kinakuwa na mabehewa yake yameunganishwa pale pale na vichwa vyake vimeunganishwa pale pale.
Yote yanaunganishwa.
Yes. Mheshimiwa Rais, lingine ambalo nataka nielezee tu kabla hujaenda kutufungulia hapo rasmi ni kwamba ukiangalia hapo Mheshimiwa Rais, tuna kituo chetu kikubwa cha train. Lakini nyuma yako hapo kuna kituo cha mwendokasi. Hii najua kuna iliandikwa andiko inakuwaje mnaenda kuweka tena ile kituo lingine pale, lakini basically hapo Mheshimiwa Rais tulichokifanya nilikuwa tumekubaliana kabisa na watu wa TANROADS kwamba tutengeneze intermodal. Kwa wenzetu ukienda kule nje ya nchi anapotoka tu anaingia kwenye stand. Lakini vile vile kwa hapa tuna parking zaidi ya magari 500 naweza yakapaki kwa mkupuo. Kwa hiyo maana yake mtu anaweza kudrive, anaweza kapaki hapa. Lakini vile vile tulifikiria kule pengine huko mbeleni inaweza kama mabasi yanakuja kuchukua watu hapa. Kwa hiyo tumeprovide vile vile na sehemu ya mabasi, at least mabasi manne yanaweza kaingia kupakia. Ya, baada hapo Mheshimiwa Rais inalipiwa Mheshimiwa Rais.
Lakini itakuwa inalipiwa. Kwa mfano mimi naenda zangu Dodoma kufanya kazi na drive na park hapa, nikirudi Dodoma jioni nikute gari langu niondoke, kwa hiyo nitakuwa nalilipia.
Ndio. Ndio. Kabisa. Unalipia na security tuna provide.
Okay.
Ndio. Mheshimiwa Rais, baada ya kuzungumza hayo, nafikiri tuelekee katika
Asante sana mkurugenzi mtendaji wa TRC. Niwaombe waziri mwenye dhamana, tunaomba tutengeneze V. Hii picha ni muhimu sana, tutengeneze V tupate picha nzuri. Tusogee huku, ndio tutengeneze V nzuri, V nzuri, tupate picha nzuri kabisa. Nitakuomba Mheshimiwa Profesa, naomba tusogee nyuma kidogo, turudi nyuma, tutengeneze V nzuri. Mheshimiwa Naibu Waziri, tusogee, tengeneze V nzuri. Inaonekana vizuri. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa heshima kubwa utamuongoza Mheshimiwa Rais kusogeza kitambaa kushoto na kulia pamoja na Mheshimiwa Waziri, samahani, Mheshimiwa Waziri utamuongoza Mheshimiwa Rais kusogeza kitambaa. Tukio hili ni kubwa kubwa sana la kihistoria. Tutakwenda taratibu ili wapiga picha waweze kupata picha nzuri, picha za kumbukumbu. Kwa hiyo mimi nitaanza 5 kwenda 5, 4, 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Mheshimiwa Samia oye! Jengo la stesheni ya treni ya SGR Dar es Salaam kilomita 0 limezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 1 Agosti 2024. Naomba tupige makofi mengi sana, mengi sana ya kutosha. Historia kubwa inaandikwa leo Agosti mosi 2024. Mheshimiwa Rais, baada ya kufunua kitambaa, kusogeza kitambaa, sasa kwa heshima kubwa tunaomba usogee kwenye eneo ambalo uko utepe. Hapa ndipo ukataji rasmi wa utepe kuashiria uzinduzi wa jengo hili. Naomba tujipange kama tulivyokuwa tumejipanga. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba Mheshimiwa Waziri ukae kulia kwa Mheshimiwa Rais, alafu na Naibu Spika uje ukae. Sawa, tumekaa vizuri, tunaonekana wote. Naomba hapa uonekane vizuri, naomba tusogee kidogo, uonekane vizuri. Tunaona wote. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, asante. Tutahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Naomba tuchukue hii. Mheshimiwa Rais ameamua kumvisha taji Mkurugenzi mtendaji wa TRC Masanja Kungu Kadogosa. Naomba tupige makofi mengi sana na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezindua jengo la stesheni ya usafiri wa reli ya SGR hapa Dar es Salaam tarehe 1